Na Simba. Na Simba hajafika level za kuchezewa mind game na Yanga. Hiyo kwa tuliweke vizuri. Hatuchezi mind game nao na hawajafika hizo level. Yaani kama vile Mamelodi United bana, huyu yupo yani kidogo hawajafika. Yaani Simba tukaamua kwamba tuwatangazie lineup leo. Tutaiweka hiyo hiyo Jumamosi. Hatuko, yani hawako level za kuwachezea kwenye mind game. Tulichokizungumza ndiyo fact. Ndiyo ukweli. Nyie waandishi mnatazama matokeo. Kafungwa hii, kasare hii, katolewa hapa. Sisi Yanga tunatazama kimpira. Mpira unasemaje? Ni uongo au ni kweli Simba hana wachezaji wazoefu? Si anao? Wamecheza mechi nyingi kubwa. Yes, shekhe. Sasa unapata uzoefu kwa miaka 14. Ukiitwa experience player maana yake kuna age uko nayo na hiyo age imekufanya upitie nyakati ngumu. Simba mnayosema mbovu shekhe imempiga Wydad hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo kuna moment mbaya lakini haimaanishi wana season mbaya. Tutathibitisha Yanga kama Simba ni mbovu baada ya sisi kumla Jumamosi. Tukishamla tutakuja kuambia bana kweli hawa bovu. Lakini tofautisheni moment mbaya na season mbaya. Bado hawajakuwa na season mbaya. Wana moment mbaya. Moment mbaya inaweza kubadilika wakati wowote ule ikaenda kwenye season nzuri. Player wazuri wako nao hawana? Wako nao, si ndio bwana? Haya, hawagombei ubingwa. Si wanagombea ubingwa? Si wanasema hata wapo kwenye mbio za ubingwa. Sasa si nani tuwabishie? Wapo kwenye title race kweli. Yaani unajua football ni hesabu, ni game ya namba. Hata ukampita mtu point 15, kama michezo ibakia 8, huyo mtu anaweza kupata point 24 sijui. Anaweza kukuambia mimi nipo kwenye title race. That's number. Na ndio football. Namba 3, hawana viongozi. Awe sema hawana viongozi wazuri. Au usitabasamu. Jibu, hawana viongozi wazuri. Wanao. Na asubuhi nimeona ametena kikao. Si asubuhi leo nimeona ameita meeting. Mechi iliyopita ile walitengeneza kamati ya watu 21. Nakumbuka, mkumbuke hii jambo hili. Derby ya Novemba 5, wiki before derby walitangaza kamati ya watu 21, wakachukua 5. Pengine safari hii wameita kikao kidogo. Nimeona picha ina watu kama 5 tu wale. Pengine wamegundua maoni ya wengi nao ni ya kuigiza chaka. Wameitana wachache. Kwa hiyo ningeomba nitumie fursa hii pia kuwaomba kikao chokifanya wasitupe tu picha, watupe watu na majukumu yao, ili mechi ikiisha tujue shujaa ni huyu au nani alaumiwe. Yaani wasiende kwa kuvizia vizia. Sisi tunajua wana viongozi bora. Tumeona leo wameita kikao. Manake jana bosi alitaka kuingia Insta Live akusanye maoni. Nyie, jinsi ya kuifunga Yanga Insta Live. Yaani wana Simba duniani kote waende Insta Live ya bosi wakampe maoni. Baada hii mechi aanze Jobe, huyu atokee bench. Walikuwa wanataka kufanya hivyo. Lakini na akagundua kwamba tuite kamati ndogo. Hiyo ni mipango Sheikh, Simba na winda hapo, kamati ndogo. Kwa mimi sasa kama mwenyekiti wa wasemaji, ili isitusumbue, baada ya kila kikao watengeneze majina na kila mtu na kazi yake, ili matokeo yakija tujue shujaa ni nani na wakulaumiwa ni nani. Sio utengeneza kamati alafu useme majukumu, watu wanabaki kumlaumu mzee wa watu kila siku. Kwenye kikao mzee sijamuona. Na mzee sijamuona kwenye kikao. Kile kikao sijamuona mzee wangu, hayupo. Maana yake imeitwa small committee. Ile small committee imegundua kamati ya watu 54 wale wa mechi ya kwanza ili waangusha. Maana sisi Yanga tuna engineer na excom members, alafu kuna staff na wanachama wetu. Tunatosha kabisa kumfunga Simba. Hatujafikia level ya kuunda kamati maalum ya kumfunga Simba hapa. Sisi tuna rais wetu Engineer Hersi Said, excom members, staff Young Africans na wanachama hawa unawaona hapa. Lakini wenzetu wana mfumo wao, na asubuhi leo wameita small committee. Nataka watoe majina yale hadharani na waeleze majukumu ya watu, kwamba wewe fulani bini fulani utasimamia kupunguza idadi ya magoli, wewe fulani bini fulani utasimamia kuchagua kipa anaanza nani katika wale watano. Maana bila wewe kamati maalum kwenye hawa makipa watano, anaanza huyu mjasiriamali au anaanza huyu dogodogo huyu huku waendi yule yule naye huku. Wakianza yule, maana yake sisi Jumamosi tunapiga huku tu. Pata mpira, nasi nimemwona Gede.
Ana feint hivi hapa, akirudi hivi anaizungusha kule. Kwa hiyo akianza bwana mdogo, na hii ni very clear, akianza bwana mdogo amempa lawama. Yaani kama kuna kitu nimekitoa kodi waielewe, wakimpanga yule bwana mdogo tutazungusha kule kule kwa Mashujaa. Tap kamba, tap kamba. Yule shujaa sijui aendi huku. Si una shida gani yani? Kipigwa pande huu kama anazuga fani, aya kamba hiyo. Hivi nyinyi mlifuatilia zile penalty siku ile? Wale watoto Mashujaa wana balaa, unajua waligundua kwamba sasa tu nitajiumiza kichwa. Uweze kufikiria sasa urudi nyuma tu asubuhi 20 upige mshuti, kumbe unapasia pale. Na wanasikia tu mlio, aya kamba hiyo ya pili. Basi njoo njoo na wewe dabi. Anakuja pale anaweka mpira ta. Ai. Sasa tukaona kumbe bana inawezekana. Huyu ni hapa tu. Wakiweka dogo dogo upande ni ule. Kwa hiyo kamati itawasaidia kwamba kipa gani aanze. Hiyo ni kazi nyingine ya kamati. Kwa hiyo wataamua wao. Ila nilichowaambia viongozi wazuri wako nao kweli, na ndio maana viongozi kuelekea dabi, yani viongozi wale hawakuona umuhimu wa kumtoa Al Ahly, umeelewa? Hawakuona umuhimu wa wao kutoa kombe la CRDB Federation Cup, umuhimu wameuona kwenye kumfunga Yanga. Maana kamati imekuja na wao Jumatatu na kwenda kwenye dabi, wameitana. Hawakuona umuhimu wa kumtoa Al Ahly, na hii kitu mwambie, sio naongea hivi mkaona ndio ukweli. Yani hawakuona umuhimu wa kamati ya kumtoa Ahly, hawakuona umuhimu wa kamati ya kumtoa Mashujaa, hawakuona umuhimu wa kamati ya kumfunga EF. Wao wameona umuhimu wa kutengeneza muundo, kamati kukutana kwa ajili ya Yanga. Maana yake wana viongozi wazuri, very smart, brain inafanya kazi. Wanajua kabisa bismillah ni wapi na ghairi maghudhubi ni wapi. Yaani wanajua wanachama mashabiki wao wapi watakwenda kuitikia amin. Ukiwa una swali shekhe, jamaa, ustadhi akisema ghairi maghudhubi wala dhalin, umma unaitikia amin, alafu kuna ukimya unapita pale kabla ya ustadhi kuendelea imamu. Sasa ule ukimya ule ukishajua ghairi maghudhubi ilipo ndio Jumamosi. Kwa hiyo wamesoma mbali, sijui watu wakapiga amin mpaka hapa kimya wakaitana. Kwa hiyo wana viongozi wazuri, very smart. Nyie hamuoni kama hiyo move ni viongozi smart, kwamba ni bora utolewe na Al Ahly kwa ufungwe na Yanga? Smart move, very smart, brain inafanya kazi, watu wanajua mipango wale. Kwa hiyo sisi tumewachukulia pia kwa upekee huo kwamba hawa mabwana wanajiandaa kuja kumfunga Yanga, viongozi wao wamekaa wanataka kuifunga Yanga. Kwa hiyo sisi tunatambua wana viongozi bora, very smart, na tutakwenda kucheza nao Jumamosi pale Benjamin Mkapa. Swali la pili, karibu.
Asante. Na maswali mawili.